Churches from across Nakuru County joined hands in a tree planting exercise on the streets of Nakuru City in collaboration with the county government. The exercise, led by Pastor Alex Maina, also involved cleaning up bushes along the streets. The church taking the role of environmental conservation by leading from the front. According to the clergy, environmental conservation is a biblically ordained duty of all humankind. Pastor Maina adding that it is necessary in the wake of climate change across the globe. The climax of the exercise was the launch of a 10-day evangelism program targeting different parts of the city.
Lengo letu ni tunapofanya vile, tunatengeneza mazingira yetu na pia tunahimiza watu, hata watu wa makanisa, kwamba pia wahusike katika mpango wa kutengeneza their environment. Tunapanda miti, tuna clean a few areas, tunakatakata nyasi mahali fulani fulani, tukitaka pia kuhimiza hata washirika wetu wa makanisa na watu wote katika nchi yetu ya Kenya waweze kuangalia mazingira yao.
Sisi tumejitolea ili tuweze kutunza mazingira yetu kama ishara ya kwamba Mungu angetaka tutunze mazingira kama kanisa.
It is our responsibility as a church to make sure that wherever we live, mazingira yako sawa. Tunahitaji mvua, tunahitaji clean, clean air, na hii ni yetu. The pollution ambazo zinaendelea, tunapopanda miti tunajua kwamba tutaweza kupata mazingira ambayo yako sawa.
Well, let's take a short breather here on KTN News Desk, but do not go far. We still have business and sports news coming up next.